Mtazamaji, ili kukuletea utendeti wa matokeo hayo ya mtihani wa KCSE, hebu tupitie jedwali hili kuonyesha wanafunzi 10 bora kati ya wale 100 ambao walifanya vizuri zaidi. Na wa kwanza kabisa ni Otieno Irene Juliet kutoka kwa shule ya upili ya wasichana ya Pangani ambapo amepata alama A. Wenzake wanaofuata ni Kaluna James kutoka Maseno School Kisumu akiwa na alama A. Alafu mwingine ni Edwin Otieno Ouko kutoka Light Academy kutoka kaunti ya Nairobi. Wanne aliyeibuka kidedea ni Kamweru Mwangi Duncan Ian wa kutoka Moi High School Kabarak, kaunti ya Nakuru. Vile vile pia yeye alikwangura alama ya A kama unavyoona pale. Alafu Humphrey Rasungu ni mwingine nambari 5 kutoka Maseno School kaunti ya Kisumu akiwa na alama ya A vile vile. Mel Christine kutoka Alliance Girls High School ni kaunti ya Kiambu vile vile. Kaunti nyingine ya Kiambu ambayo iliingia katika nafasi ya 7 ni kupitia mwanafunzi Njenga Brian Ndung'u ambaye alipata alama A kutoka Mangu. Kuna Osongo Momwenye wa Alliance High School Kiambu vile vile, ya Nyakea Mora nambari 6 kutoka Moi Girls Nairobi hapa. Alafu wa mwisho nambari 10 kufunga ukurasa ni Onyando Roy Alan wa Maranda School kutoka kaunti ya Siaya. Mtazamaji, tazama pia vile vile wanafunzi ambao waliboreka katika matokeo yao. Wa kwanza ambaye ametajwa hadi na yule waziri ni Kamau Josephat Mwangi ambaye alipata alama 278 kutoka shule ya Mioro Secondary School. Alafu wa pili ni Kyulu Richard ambaye alipata alama ya kati ya 71.1. KCPE alikuwa amepata alama 257. Huyu anatoka shule ya upili ya Tiva. Alafu watatu ni Maingi George Mburu ambaye alipata alama ya kati ya 74.1. KCPE alikuwa amepata alama 279, anatoka Njenga Karume Secondary. Alafu wanne ni Wambui James Kamau ambaye alama ya kati aliyoipata mwaka huu katika mtihani wa KCSE ni alama ya 60.4 kutoka shule ya msingi ya Gilgil Mixed High School. Alikuwa amepata alama ya 186 KCPE. Alafu watano ni Cheruiyot Gideon ambaye alipata alama ya kati ya 64.6. Huyu alikuwa amepata 209 KCPE kutoka Gilgil Mixed. Alafu wa sita Musyoka Eric, huyu alipata alama ya kati ya 72.2, alikuwa amepata KCPE 269. Alafu kuna Munene Roy alipata alama ya kati ya 72.0, KCPE alipata 267 kutoka Chungari Mixed Day. Wanane Terezia Kaleke Kioko ambaye huyu alipata 70.0 alama ya kati, KCPE alipata 254 kutoka Kaani Lion Secondary School. Alafu wawili wa mwisho Osman Haret Gedi alipata alama ya kati ya 73.0, KCPE alipata 271 kutoka shule ya upili ya County High School. Kufunga ukurasa wa 10 bora walioboreka ni Duncan Kibet ambaye alipata alama ya kati ya 79 pale kama unavyoona. KCPE alipata 312 kutoka shule ya upili ya Chebwagana. Hao ndo wale bora kabisa. Mtazamaji, nachukua pumziko fupi kidogo.